Sana. Mimi mwana michezo mwenzenu. Leta huo mpira nipige hapa.
Naona mkuu wa mkoa anafanya vyake hapo. Sasa anaingia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wetu Songwe. Kipa amekaa golini, amejitayarisha. Piga mawili analipa na mwenyekiti. Safi kabisa. Sasa mashindano yetu yamefunguliwa rasmi. Amina, amina. Mashindano yamefunguliwa rasmi.
Nashukuru. Nilimdanganya nampeleka kando. Okay. Ishe undugu na ujirani mwema, tusiumizane, sawa jamani? Kwa sababu ni maveteran, mfupa ukivunjika hapo hauungi tena huu. Si mnajua? Kwa hiyo tudumishe afya, na kama alivyosema mwenyekiti wa chama, tunajitahidi sisi Tunduma tutafute uwanja hapa, lakini mimi kama mkuu wa mkoa nilishasema ni lazima nitafute eneo ambalo hata kama hatutajenga uwanja mkubwa leo wala kesho, lakini liwepo eneo ambalo limetengwa kwa sababu ya uwanja mkubwa utakaweza kuchukua watu mpaka 60,000, 70,000 mpaka 80. Maanake leo hii mkoa wa Songwe hatuna timu ligi kuu, lakini tumeanza mchakato kuhakikisha na sisi tunapata timu ligi kuu. Na tukipata timu ligi kuu itakuwa fedheha. Haiwezekani tupate timu ligi kuu hapa alafu uwanja wa nyumbani uwe mkoa mwingine. Haiwezekani, tunatakiwa tuwe na uwanja wa nyumbani na sisi wenyewe hapa. Kwa hiyo nataka kusema mwenyekiti, comrade, hili nimelipokea na lilikuwa kwenye mikakati ya mkoa kwamba lazima tutafute tutenge eneo ambalo ile eneo litakuwepo na litatayarishwa, kwa sababu tutakapopata fedha ujengwe uwanja mkubwa na mkoa wa Songwe uweze kuwa na uwanja wake. Na nacheza nani na nani sasa hizi? Kyela na Njombe. Najua kuna timu itapigwa mkono hapo. Tunduma oye! Asanteni kunisikiza.